Makofi. Hicho ndicho kitabu kinachoitwa Mwalimu Bora wa Soka kilichoandikwa na mwenyewe mwalimu wa soka ndugu Gulam Abdallah. Asante sana. Makofi zaidi kwa mwandishi.
Kitabu hichi ni chuo cha wachezaji wa mpira wa miguu, wachezaji wenyewe na walimu wao. Kitampa nafasi na kumnufaisha kila mmoja wetu kwa mahitaji yake yatokana na mchezo wa mpira wa miguu hapa Zanzibar.
Dr. Shein ameyasema hayo katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar katika hafla ya uzinduzi wa kitabu hicho kilichoandikwa na kocha Gulam Abdallah Rashid, hafla ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali pamoja na wanamichezo wakiwemo wanasoka wakongwe wa Zanzibar. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ambaye pia aliwahi kuwa mwanamichezo maarufu Zanzibar, amesema kuwa kitabu hicho kimeandikwa ili kisomwe, hivyo anaamini kuwa kitabu hicho kitavutia idadi kubwa ya wasomaji.
Ndugu yetu ndugu Gulam amejaribu, ameweza. Tena ameweza kwa uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni jukumu langu nimpongeze kwa dhati kwa kazi hii aliyoifanya na mchango wake katika kuendeleza mpira wa miguu hapa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla.
Mapema, Waziri wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi Ali Abedi Karume amesema kuzinduliwa kwa kitabu hicho kunapaswa kupongezwa kwani kutasaidia maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu.
Bila shaka ni hatua kubwa na ya kupongezwa sana katika kusaidia maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Wizara yetu inaamini kitabu hiki kitakuwa ni nyenzo muhimu kwa walimu wetu wa mpira wa miguu na wale wanaotaka kujifunza taaluma hii.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Omar Hassan King akachukua fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Shein kwa uongozi wake mahiri katika kipindi chake cha miaka 10 kwa kuikuza sekta ya michezo.
Michezo hawa hawatakusahau. Na kwa nini hawatakusahau? Katika kipindi chako cha uongozi wako wa muda wa miaka 10 umeweza kutufanyia mambo makubwa mengi sana. Suala kubwa la kuimarisha miundombinu ya michezo.
Mwalimu Suleiman Mahmud Jabir akaelezea wasifu wa mtunzi wa kitabu hicho pamoja na lengo na maudhui ya kitabu.
Mwalimu bora wa soka awe vipi? Ndiyo lengo na maudhui ya kitabu hiki. Kwa hivyo katika kitabu hichi ni matumaini yake Bwana Gulam kuwa kutokana na maarifa na ujuzi alionao, basi mtu atakaposoma kitabu hichi ataweza kupambanua ni nani hasa mwalimu bora wa soka na nani atazingatia sifa hizo ili nawe awe mwalimu bora wa soka.
Naye mtunzi wa kitabu hicho Gulamu Abdullah Rashid akaelezea kilichopelekea yeye kutunga kitabu hicho pamoja na kumshukuru Rais Dr. Shein kwa msaada wake mkubwa ukiwemo ule wa kumsaidia kuandika dibaji ya kitabu hicho.
Ukosefu wa vitabu vilivyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Mimi nimejaribu kutafiti, nimekwenda nchi nyingi, sijakiona kitabu cha michezo, sio mpira tu, cha michezo kilichoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Na nimekwenda kwenye maktaba na sehemu nyingine kwenye archives, lakini sikuweza kukipata kitabu hicho. Kwa hivyo hicho kilinivutia, nikasema kwa nini hatuandiki kitabu kwa lugha yetu?
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.